Hatari. Wanasema tuendelee kukimbizana, wenyewe wanasema tuendelee kukimbizana. Hicho ndio kitu ambacho moja kwa moja wako nacho kwa sasa. Maanake wanasema hakuna matata, tuendelee tu kucheza mpira katika zile dakika 7, maanake moja kwa moja zimesalia takribani dakika 3 ili kuweza kuimaliza shughuli hii. Wana kazi ya ziada sana ambao wanapaswa zaidi kuweza kuifanya. Tofauti na hapo tunaweza tukazungumza lugha nyingine. Anaambiwa nyanyuka Jonathan Sowah, mpira uendelee kuchezwa. Anakwenda kurusha ule mpira Otaha. Tena mpira mmoja mrefu sana mnavuta Diallo. Wanaondoka Jamusi. Diallo na mpira tena. Diallo anaweka tena mpira kwa uzuri sana kwa anafanyika madhambi, mmoja anasema chezeni mpira sana bila Sande Sande. Sande anazunguka na mpira jeri kwa mesha upande nafasi kwa upande wa Jamusi sasa. Sebastian Tekla. Sebastian anaingiza kwa sababu Wacha kula! Si ndio mlikuwa mnawategemea hawa? Si ndio mlikuwa mnawafikiria hawa? Si ndio mliokuwa mnajibeba nao hawa? Basi hawa hawa ambao mlikuwa mnajivunia washakula kamba ya pili. Ni Jamusi kutoka Juba, Sudani. Wanapeleka msiba Tanzania. Wanapeleka msiba Mtipa Singida. Iliingizwa cross nzuri sana na Sebastian Tekla. Ukarushwa utoso wa maana kweli kweli na Mario Taban. Akaenda kujaza mpira katika kamba. Mario Taban anawagonga kamba ya pili Singida Black Stars. Si mliwategemea hawa? Si mlikuwa mnajivunia nao hawa? Washagongwa kamba ya pili na vijana kutoka Juba, Sudani, Jamus. Ukisikia ule muda wa dakika za hemberu hemberu ndio hizi. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Muda wote kuanzia sasa shughuli hii itamalizika. Anakimbia bila kwa uzuri sana kwa Jonathan Sowah, kuacha bila tena kumefika na Tondoke. Kandanda anatembea tengere cross na babatiza mpira ule Rahim Shomari. Muda wote kuanzia sasa huu msiba utakuwa umemalizika na tutajua kabisa kwamba nini ambacho kimemkuta marehemu. Marehemu amekufa akiwa anaumwa ugonjwa gani? Tunasema kwamba marehemu amekufa kwa ajili ya kwa ugonjwa wa kiburi, dharau, ngebe, jivuni, degedege la uzeeni na la ukubwani ndio limemuua marehemu kutoka Mtipa, Singida. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Muda wote kuanzia sasa shughuli hii itamalizika. Haya, pigo tena ule mpira, lakini mwamuzi anasema pale ni offside. Wanataka kupiga bao la tatu. Zisha haraka haraka ule mpira Singida Black Stars. Muda wote kuanzia sasa mpira utamalizika. Anaukimbia bila kwa uzuri sana huko. Ohata na utore mpira nje na kwa mpira kurushwa kuelekea katika lango la Jamusi. Naye anasema ndugu mtangazaji, inatosha maana nimebeti. Kubeti kwako sisi hakutuhusu. Ushachana mkeka, kaa kwa kutulia. Unatambuliza mpira kwa uzuri sana kuondoka bila sasa. Haya, Ibrahim Ndindi anaambiwa twende. Anaangalia cheze na nani? Haya, mari imefika tena kwa uzuri sana kwake Ahmed Pipino. Anautambuliza mpira kwa uzuri sana kwa Magharibi mwa uwanja kwake Rahim Shomari, bila Rahim anakwenda bila Rahim anakwenda na mpira. Rahim Shomari anautambuliza mpira kaikosea sasa. Haya, counter attack, watu wanataka kupiga chuma tatu. Mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Kigali Pele hapa Rwanda, CECAFA Kagame Cup, mchezo wa kundi B.
Jamusi kutoka Juba, Sudani, wakiondoka na pointi 3 na mabao 2 swafi.